Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, bado tuendelea na hadithi ya maudhui muhimu sana yanayotuelezea namna gani yatakiwa tuheshimu hurmatu la ilaha illa Allah, kuheshimu la ilaha illa Allah. Yoyote mwenye la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yalazimu aheshimiwe kwa hishma ya la ilaha illa Allah, mahma kanat thaman, for any expenses, kwa gharama itakaokuwa, ujitahidi uiheshimu ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwisho wa hadithi ameifunga akatwambia, wahisabuhum ala Allah, kwamba yule atakuwa na la ilaha illa Allah anapokosea, anapofanya dhambi, anapotenda baya, ujue iko hisabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hufai wewe kumhukumu kwa sababu mwenye inil hukmu illa lillah huwa ahkamul hakimin alaysa Allahu biahkamil hakimin bala wa ana ala dhalika minashahidin. Mwachie yeye alopanga. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, yauma alhisab, yauma aljaza, yauma alwafa, yauma almuwafa. Kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kusudi ili kwenda kutuhisabu kila mmoja kwa matendo yake aliyoyafanya. Kwa hiyo si juu letu sisi kumhukumu mtu batini yake, undani wake. Lakini huyu mnafiki huyu, hatukupewa kazi ya kuwahukumu huyu ni mnafiki, la. Na hapa ndipo utaona makosa makubwa tulonayo Waislamu, kuzitukua hadithi zilokupa sifa ya matendo fulani, badala ya kujipima wewe katika zile hadithi, ukachukua zile hadithi ukawapimia watu. Utaona mtu akisoma hadithi ayatul munafiqi thalatha, badala zile ayatul munafiqi, alama za mnafiki, Kujipimia yeye asiwemo kuwa yeye ni mnafiki, yeye yuwachukua zile hadithi na zile alama akawa yuwawapimia watu. Kama ile hadithi yamwambia wewe humo, watazame nani aliyomo ili umtoe na nani asiyomo ili usimuingize. Na ilikuwa ni kinyume. Hadithi imekuja mwenye kufanya jambo fulani huyo ni mtu aina kadhaa. Hadithi hii haijatwambia kwamba wewe hukumu watu mwenye kufanya, atazama wewe utaingia kwenye ile compound ya kufanya au uko nje. Uko nje, mshukuru Mwenyezi Mungu, aliyomo si juu yako wewe kumuingiza. Lakini leo mtu akiwa amezungumza urongo, mwambia huyu katika wanafiki, sababu hadithi yatwambia idha hadatha kadhaba. La, si wewe, si mimi. Wa idha tumina khana. Hawa ndio wanafiki bwana. Mtume ametwambia ukimwamini yeye huenda kinyume. Wewe unapoaminiwa ukenda kinyume, sema mimi ni mnafiki kwa mujibu wa hadithi. Almu'minu ma'adhirun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia mumin siku zote tabia yake humpa mwenzake udhuru. Mumin humtafutia mwenye imani ya kisawasawa, humtafutia mwenzake nyudhuru 70. Miskini pengine hajui, miskini hakuelewa, miskini hakusoma, miskini hakutambua, miskini amesahau. Hii ndio tabia ya mumin. Lakini ambaye ni kinyume na mumin hufunga milango yote ya udhuru akakupeleka wewe ulikuwa humjui, basi kuna na mingine huyajui. Yule si hilo tu, ana na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. La ilaha illa Allah. Na ukitaka kujijua wewe uko katika sifa gani mbili au ni mkweli kiasi gani, tazama anapokukosea yule usompenda, utamhukumu vipi? Leo umpendaye akifanya kosa utasema ni bahati mbaya. Umtukiao akipotea njia utasema nkusudi. Hata mtu akianguka njiani ikiwa humpendi usema jamaa apenda kuakti kweli yule. La haula wala. Mtu ameteguka hiyo act. Niliwahi kuzungumza hapa nikasema, utakuta wewe yule ambaye humpendi, lao Mwenyezi Mungu atampa mtihani. Kuna wawili wote wako hospitali, wote wana ugonjwa mmoja, lakini tofauti yao kwako wewe, kuna mmoja wampenda, mmoja humpendi. Yule umpendao sema miskini, Mwenyezi Mungu amempa mitihani. Haya, tuje kwa huyu usompenda, cheza na kibati cha Mungu we, cheza na Mungu yule, Mungu amempa kibati cha kisawa sawa. Nani aliyokuletea wahi kwamba ugonjwa huu umempata kwa kibati na huyu umempata kwa mtihani? Je, wewe umepewa mizani ya kupima watu? Ikawa huyu si mtihani, ni kibati cha Mungu. Huyu kwake si kibati, ni mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miskini, Mungu amempa mitihani ule bwana. Miskini. Na ule mwingine wasema stahili. Sasa atatia akili, ashaona sasa Mungu ashaanza kumchapa na bado. La ilaha illa Allah. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaeleza maswahaba kuhusu fathi Makka na kuwa wasipelekewe habari Makureshi kwamba Mtume ana azma kwenda kuiftahi Makka. Bwana mmoja akaandika barua ili awapelekee jamaa zake Kuwapa habari kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwaja Maka. Kwa hiyo jitaharisheni, kama muna mali yoyote ficheni ficheni, kama mtaweza kutoka sehemu hiyo kwenda sehemu nyingine, manake jeshi la Muhammad likiingia Maka hakuna awezao kupambana nalo. Ule bwana akamkodisha mwanamke, akampa ile barua, pesa fulani hizi, lakini fanya bidii vyovyote hii barua isionekane. Samaan wa taa. Mwanamke akafunga safari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Sayyidina Ali na masahaba wawili, akaambiwa nendeni mpaka sehemu fulani mtamuona mwanamke, mwanamke huyo amepewa barua yende Maka, fanyeni bidii mumpatilize kabla hajaondoka. Sayyidina Ali akatoka na wenzake, wakifika ile sehemu aliyoitaja Mtume wakamkuta ule mwanamke, akamwambia iko wapi barua? Sema sina barua mimi. Tukuamini wewe tumfanye Mtume mrongo? Haiwezekani. Sema hiyo ni khiari yenu, lakini mimi barua sina, na kama hamuniamini nifanyeni inspection. Kweli akapigwa tero kila sehemu, hana barua. Sayyidina Ali asema haiwezekani kuwa hana barua, Mtume tutoe sisi kule kwa kujaribu? Hakuna kujaribu kwa Mtume kwa sababu ni wahi. Wewe barua unayo? Mbia si mmeniangalia? Sayyidina Ali akasema mtolea upanga, barua unayo utaitoa. Mwanamke alipoona kwamba mambo mkweli, akafungua nyele namna hii, akaitoa barua. Mwambia, kwa nini msiamini nyinyi mmenitafiti? Asema sisi hatujawahi kuzoea urongo kabla ya utumi. Je, ataweza kutuambia urongo baada ya utumi? Mimi nilikuwa haiwezekani, lazima wewe uwe na barua itakavyokuwa. Leo sisi, mimi ningekukata kata kipande kipande mpaka nikaupasua mwili wako, muhimu niipate barua. Ile barua ikisomwa, kapelekewa Mtume swalla sallam, akasomewa, ikajulikana yatoka kwa mtu fulani. Ule bwana akaitwa. Ule bwana alipoitwa, Sayyidina Umar akasema, ya Rasulullah, innahu munafiq, huu ni mnafiki. Wewe umetukataza sisi tusipeleke information, kwa nini yeye aende kinyume na information ulioitoa wewe? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, la ya Umar, wama adraka innahu badriyun, umejuaje wewe huyu ni mtu amewahi kuhudhuria vita vya Badri, kwa nini wewe umhukumu kwamba ni mnafiki? Sayyidina Umar skut sakit, hana budi ya nyamae. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amkataze? Lao hangemkataza ingekuwa watu wahukumiana, lakini alimwambia Sayyidina Umar, la, usiseme maneno kama hayo, hata kama huyu amefanya jambo kwa mtazamo wa kisharia ni makosa, amekhalifu amri yangu, lakini bado hajawa mnafiki. Leo wewe pengine kwa mtazamo wako ni mtu hakukuunga, pengine kisiasa tu. Wale wajue wale wanafiki wale ni wale wale walosema Mwenyezi Mungu wa minhum, la haula wala tena, na ushahidi kwa kutoka kwenye aya ndio hao wa minhum. Yani Mungu amekwambia wa minhum ndio huyo fulani. Hata shekhe akielezea huelezea sifa, lakini hafai kupointi kusema watu fulani ndio wanafiki, sifa fulani ndio sifa ya unafiki. Ikiwa huyu ambaye kwamba imetajasadi kwake yeye sifa ya unafiki, wewe hufai kumwambia wewe ni mnafiki, wewe hufai kumuua. Je, mtu ambaye kwamba ni kwa mtazamo wako wewe Itafaa kumtaaradhi mtu kama huyo? Angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia kwamba wewe wamjua ashqal akhirin, mbaya katika umma wa mwisho. Mbaya wa kwanza ni yule alomuua naqatu Saleh, ule alomchinja ngamia wa Nabii Allahi Saleh, ule ndiye ashqal awwalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, faqala lahum rasulullahi naqatullahi fa, kisha naqatullahi wasuqiyaha, fakadhabuhu idh ba'atha ashqaha, idh ba'atha ashqaha. Mwanzo walimtuma huyo ashqaha, mbaya zaidi, kwenda kumuua. Mimi nitamuua. Sipende kujitolea tolea katika baadhi ya mambo. Jitolee ukijua hili jambo na hakika halina laisa lahu ta'wilun saigh, hakuna walakin. Saa ingine weza kupelekwa mahala ukafika kisha ukawa wasema si mimi niliambiwa, kaambiwa wewe usiulize, innama dawaul ayyi as-sual, dawa ya ujinga kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuuliza. Kwa nini usiulizie ukapata uhakika? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu ndio ashqal awwalina, mbaya wa umma uliotangulia. Wa ashqal akhirina ni yule ambaye kwamba atakuja akupige wewe upanga wa hapa mpaka damu ikuingie kwenye ndevu zako. Ashampigia fali kwamba wewe utauawa. Lakini Sayyidina Ali bin Abi Talib wakati alipokuwa yuwapambana na wale bugha walotoka katika amri yake yeye, alipoulizwa akufaruhum, hawa ni makafiri? Akasema la, ikhwanun baghau alaina, ni ndugu zetu, lakini wametoka katika. Mwanzo alisema hum minal kufri farru, wao kwenye ukafiri hawamo. Amunafiqunahum, je ni wanafiki? Akasema la. Ni nani basi? Makafiri si makafiri, wanafiki si wanafiki. Na wakupiga vita wewe, ibnu ammi rasulillah, wewe ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haitoshi. Umelelewa na Mtume, haitoshi. Umekuwa mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa kupiga nao vita na wewe ni watu wa aina gani? Sema ikhwanun baghaw alaina, ni ndugu zetu, wametoka tu kwenye taa. Hapa twapata funzo, si kila kupiga wewe vita tayari ushamhukumu ni mnafiki. Si kila asokuunga wewe tayari ushamtoa katika dairatul la ilaha illa Allah. Jitahidi, ni bora kumfanya asokuwa Muislamu awe ni Muislamu kuliko kumtoa Muislamu ndani ya Uislamu. Hatari sana. Man qala li akhihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yoyote atakayekusema akamwambia ndugu yake ya kafiru, we kafiri wewe, faqad baa bi ahadihima, kile kilma lazima kiwe kimoja katika mawili, ima awe kweli yule aliyomwambia ni kafiri, ikiwa amefanya la ukafiri, ikiwa hakufanya hukuregelea mwenyewe. Kwa hiyo usije ukamwambia mtu wewe paka upigishwe tena shahada, ikawa ni wewe wahitajia ya kupigishwa shahada. Hatari sana. Na leo tumekuwa wapesi sana, tumekuwa laini sana kukufurishana. Pangine ni kwa mafahimu, ufahamu mchache, ufahamu uliokuwa mdogo, tayari Mkufurisha mtu. Ibada wewe pengine hukuielewa ilivyo, taa wewe hukuielewa ilivyo. Kuna wengine hukufurisha watu kwa taa, mwenye kufanya jambo fulani kafiri, na hajawahi kuwakufurisha watu kwa maasia. Ya rate yangekuwa masala mapesi kwamba huyu hataki kusikiliza, ukimwambia achana na kuvuta bangi, achana na kunywa pombe, achana na kuzini, achana na kusengenya, achana na kula riba, achana na kupokonya watu mali yao, hasikii. Mwambie bwana, hayo yaweza kukusababisha ukaingia katika ukafiri. La, hawa yeye hana haja nao. Ni mtu pengine wamekhtalifiana katika taa fulani, tayari huyo ashakuwa kafiri, haifai. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ina uzito kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuua mtu baada ya kusema la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopewa ile habari alimuuliza suala hili, aqataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, je, ulimuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Ule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, sema kuogopa upanga, aona upanga umeshamuinulia, hakuna lenye kumuokoa na upanga ila aseme la ilaha illa Allah. Nakumbuka kiswa, kuna jahazi kule kwetu ilizama. Katika walozama kukawa kuna ambayo si Waislamu ikifanya kazi ya hiyo jahazi. Sasa akaona wale Waislamu wameshika maboya huku wasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wenyewe atoavo habari nena umri wetu alikuwa hatujaileta, lakini sasa tumezama, imetubidi. Kumbuka si kitambo darasani tulikitolewa fadhila za la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, na ilikuwa baharini. Sasa kawa huikariri na yeye kwa kuwa hana la kufanya kawa hueta la ilaha illa anta, ndivyo sivyo, lakini yuwaileta. Sasa asema tulipofika bandarini, na Mungu aliwapa mtihani, ikawa kuna kiumbe huya ikataua nyama ikatukua ikenda zambarani, huya akaangalia huyu tunda akenda naye, umuona mwendo haswa namna atukuliwavo. He, manake wewe ulikuwa hongojea zamu yako tu, hakuna chingine, ungojeao ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo umebakia waman nasru illa min indillah, huna ujanja. Walipofika bandarini, ule bwana yuwasimulia, yeye amekuja kukutwa bado la ilaha illa anta subhana, huileta ndivyo sivyo. Jamaa wamemwamsha vipi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baada ya kuwa ametulia, amepata fahamu, jamaa akamwambia, si usilimu, umeona la ilaha illa anta ilivyofanya kazi? Sema ni kweli, lakini bado sijakubali kusilimu. Sasa huyu ameisema ni kumwogopa ule papa tu, kwa sababu ye mwenyewe ameelezea, au sio? Lakini mwingine wewe kweli utamhukumu vipi Muislamu au mtu si Muislamu asema la ilaha, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, sema piga hivyo hivyo bwana, huyo haamini chochote. Ni hiyo ameona sasa jamaa atakumfanyizia. Mtume swalla sallam amuuliza mara pili, aqatalta baada an qala la ilaha illa Allah? Sema ya Rasulullah, innama qalaha khawfan min as-sayf, mesema yuogopa upanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambie, ashakakta sadra Faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf, ulipasua kifua chake ukajua kwa huyu yuwasema hili kwa ajili ya kuogopa huu panga, si kwa ajili ya Uislamu. Amwambia la. Amwambia madha satasna bila ilaha illa Allah yawm alqiyama, siku ya Kiyama ile la ilaha illa Allah ikija ikasema ya Rabbi, huyu aliniua na mimi nina la ilaha illa Allah, utafanya nini? Idhhab la samaha Allahu lak, nenda, Mungu na wewe hakusamehe. Huyu ametoka kwenye jihadi kwa amri ya Mtume, amekwenda kupambana na hao waliokwenda kupambana nao kwenye jihadi. Yule ndani ya jihadi yeye akubali kusilimu, amuue, aambiwe nenda, Mungu akusamehe. Kutuonesha uzito wa la ilaha illallah. Ule bwana akawa mgonjwa mpaka akafa, kwa kujua Mtume amekasirika kwa kitendo kile. Aitwe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, fulani amekufa, njoo mswalie. Asema mswalieni, mimi siwezi kumswalia mtu aloijua la ilaha illallah. He, mtihani mkubwa. Mtume yuwakataa kumswalia, jamaa wamswalie, wende wamzike, kila wakifikia kaburi maiti yuwatoka. Waje kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani ulikataa kumswalia, tumemswalia, tumeenda kumzika, lakini ya Rasulullah, kullama dafannahu lafadhathu al-ardh, kila tukimtia kwenye ardhi, ardhi yamtoa. Tumeshindwa sasa, tumemweka juu ya ardhi, haiwezekani tena, kila tukimzika tukifukia yuatoka nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ardhi ilimkubali Qarun, ardhi ilimkubali Haman, ni waovu kushinda yeye, lakini Mwenyezi Mungu ataka kuwaonesha hurmatu la ilaha illa Allah kwake yeye ni kitu kitukufu sana. Nendeni mkamzike. Wakija wakamzika, ardhi ikamkubali, ili wapate waoneshwe uzito wa la ilaha illa Allah. Haitakiwi uitaaradhi la ilaha illa Allah. Ndiyo ikawa twausia siku zote, mpende yoyote, hata kama haafikiani na wewe katika mwenendo, penda kwa ajili kuna la ilaha illa Allah. Sababu usiwe ni mwenye kupambana na la ilaha illa Allah siku ya Kiyama. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ma zala almuslimu fi fusha ma lam yusib dama mri'in muslim. Muislamu ana nafasi ya kufanya masia atubu, afanye mabaya atubu, madamu hajawahi kuitoa roho ya Muislamu. Ukisha kuitoa umeshaji commit, uko kwenye dhiki, uko kwenye tabu, uko kwenye shida. Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, awwalu ma yuqda bihi yawm alqiyama fi dima, kitu cha kwanza kitakachokuhukumiwa siku ya Kiyama ni katika damu, ni katika wale waliotawanya damu, ndio wa kwanza wao kuhukumiwa. Atakuja mtu amwambie, ya Rabbi, muulize huyu, limadha qatalani, kwa nini aliniua? Mi sijui, najiona niko akhira tu, amenilepua hata sielewi kwa kosa gani, kwa ubaya gani niliofanya. Uulizwe sasa wewe, kwa nini umeitoa roho bila sababu? Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, man qatala nafsan bighairi nafsin fakaannama qatala nnasa jamia. Kuna vitu katika sharia vaitwa kulliyatil khams au dharuriyatil khams. Kuna vitu vitano hivi Ni muhimu katika Uislamu vitungwe, na ndio kaona vitu kama hivi vimewekewa punishment kwa anayefanya kusudi vitungwe vitu kama hivi. Ya kwanza, nafsi, auae auawe. Si kuwa Uislamu wapenda kuua, lakini ukijua mimi nikiua bila ya sababu na mimi nitauawa, hutoua. Kwa nini awekewe kuua kuuawa? Hifadhan ala nafsi, tuhifadhi, asitaaradhiwe mtu bila sababu. Hufai kumtaaradhi mtu bila ya sababu kabisa. Nafsi, kitu cha kwanza nafsi. Kitu cha pili aql, akili lazima itungwe katika Uislamu, lazima ihifadhiwe. Ndio kaambiwa huna ruhusa kwenda kutanawal mukhaddarat, ni makosa wewe kutumia drugs, pombe, kitu chochote, sababu hifadhan ala alaql, akili ihifadhiwe. Ukitumia tutakupiga mboko. Kwa nini tukupiga mboko? Uislamu wapenda kutia mboko? La, Uislamu hautaki mtu apoteze akili yake. Wakati wewe unapopoteza akili yako, ujue mambo mengi yaharibika. Na akatwambia kwamba alkhamru ummul khabaith, ulevi ndio mama wa machafu. Hata safari moja watu walikishindana, ni upi mbaya baina mzinifu, mwenye kuua, mwenye kulewa? Kila mmoja akawa yuelezea lake. Ule bwana mmoja akasema mbaya wa wote ni mlevi. Tumelewa, ana uovu gani huyu? Umeua. Wameketi, baada ya siku mbili mesikia kesi imeletwa, mtu amekwenda kulewa, akija amemshika mke wa mtu akazini naye. Kumshika ule mke wa mtu, ule mke alikuwa na mtoto mdogo yuwalia, kaona hichi kitoto ni kati ya ladha, mimi nataka kusikia nduru za mke anavopiga, mmekuwa usikia nya nya nya, alikimeza koo akakiulia mbali kile kijana. Melewa kazini, kaua. Meyafanya yote matatu kwa pamoja. Ulevi kitu kibaya sana. Na ndiyo Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, bayyin lana fil khamr bayanan, mambo kwamba sijui ukienda kuswali usipige bangi zako, usine tembo yako, lakini ukirudi we pija. Bado hatujaelewa, umetuweka njia panda, hebu tupe moja kwa moja. Ndio ikateremka aya ya kuharamisha tembo moja kwa moja. Tembo ni kitu kibaya sana. Ajabu ikawa mtu yuwajiita yeye ni muthaqaf, ni mtu ambaye kwamba graduate na yuanwa pombe. Watu hutafuta mambo ya kukuza akili, yeye hutafuta mambo ya kupoteza akili. Kweli huyu ana akili? Kisha kitu cha tatu kukaekwa haddu zina hifadhan ala al-ansabi, ili tupate kuhifadhi nasaba, tujue huyu fulani babake ni fulani, sio wazaliwe tu hawajulikani. Na leo utaona matatizo yaliyoko katika Waislamu ni kuulizia watoto wa nje ya ndoa. Kwa nini wakithiri watoto kama hawa? Kulipokosekana hudud, kuwekewa punishment. Tuwate Waislamu wazae watoto wa nje ya ndoa. Aibu. Leo mtu asema mimi fulani bin fulani, mwingine akisimama hajui kusema, na ni makosa, ni haramu, haifai kumnasibisha mtoto kwa wazee ambao si wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, Mal'unun man intasaba ila ghairi abawaihi. Mambo mawili haya yanalana: kumkataa aliyo wako na kumkubali asiye wako. Pengine inawezekana wewe ukapotea ndia, ukaenda na mwanamke ukamtwanga mimba, kisha yule mwanamke si unistiri? Haya, mmekustiri, si umpe jina lako? Ah, si wangu huyu. Ah, kama utaki basi usiniowe, na wewe wampenda, sawa. Makosa haramu. Utamfanya mtu arithi watu na kumbe hastahiki kurithi. Utamfanya mtu aonekane ni maharimu, kumbe si maharimu. Ukhti zangu waweza kuona kwamba yule ni mtoto wangu, wakaona wao ni mashangazi, kumbe si mashangazi. Watoto wangu nitakaokuzaa na mke mwingine wakaona ndugu yao kwa baba, kumbe si ndugu yao. Umemuingiza mtu ambaye kwamba hayumo, ndio ukasababishiwa lana. Na masala tabanni yalikatazwa katika Uislamu, kuadapting haifai. Kijana si wako, umfanye ni wako na umpe jina lako, haramu. Maadamu mwanamke hukumuoa, akipata mimba, mimba ya ule mwanamke, mimba haina mwenyewe. Utakuta Waislamu kuuliza, ustadhi, nafaa kumuoa mwanamke ambaye kwamba ana mimba yangu ya haramu? Hufai kusema mimba yako. Mimba haiwezi kuwa yako ila baada ya kuoa. Ikiwa kumuoa ule mwanamke ni haramu wewe. Lau kama ni hukumu ni za Kiislamu, unapokuja ukanambia ustadhi, nataka kumuoa huyu, kwa nini? Ah, hii mimba iliyoko ni yangu. Mwanzo nakwambia njoo nikupige mboko, kwa sababu ikrar, umekubali kuwa wewe umefanya nini? Umezini. Na mwanamke hafai kusema hii mimba ni ya fulani, amsingizia mtu zinaa. Unao mashahidi? Na leo makosa sisi Waislamu, akija msichana akakwambia ana mimba, nani alokutia mimba? Fulani, mpeleke polisi. Kwa ushahidi gani? Kusema mwanamke haistahiki, haistahiki. Mimba jamanini, zinaa jamanini, ina vipimo katika sharia. Kumewekwa mashahidi wanne, hakuna suluhisho ila la mashahidi wanne. Lao si hawa mashahidi wanne, kutasingiziano hapa. Sema tumefanya DNA, fanya utakachofanya, bila mashahidi wanne haithibiti zina. Tena mashahidi wanne waone kwa macho yao, kwa mtazamo mmoja. Lau umekuja kwangu mimi na mimi ni hakim, ukasema fulani amezini na fulani na mashahidi nao, nikimuita wa kwanza akasema ehe, ilikuwa juu ya kitanda, chini ya kitanda, ilikuwa juu ya kitanda, wako wazee wamejifunika, hawa walikuwa ndani ya badshiti, keti kando. Mwingine sema juu ya kitanda, chini ya kitanda, kwenye kitanda, walikuwa wamelala vipi? Kichwa wameweka huku au kichwa huku? Sema kichwa huku, sawa, keti kando. Mwingine kichwa huku. Hawa watakula mboko na wale watakula, na yeye atakula mboko. Lazima ushahidi uende, yani bilharfi alwahid. Ilikuwa kama saa ngapi? Kama alikuwa alasiri haijaadhiniwa, mwingine handa kuteremkiwa alasiri, utakula mboko. Waone, sema nimeona amekumbatiana. Umeona tupu ikiingia kwenye tupu? Sikuona. Hauyawa ushahidi, shati uone tupu. Sasa mwanamke, ustadhi ataka ushahidi gani baada ya hili tumbo? Jureji pia aliambiwa amezini, au sio? Kisha ilibainika nani? Watu watasingiziana bwana, shekhe gani ule metia kijana cha watu mimba juzi, munao mashahidi? Mwenyezi Mungu alotuumba na akaweka hii dini alijua kwa nini akaweka lazima. Thumma lam yatu biarba'at, kisha wasilete mashahidi wanne, basi hao wapigeni mboko. Tena si tu, wala takbalu shahadata minhum abada, hawa hawafai kuwa mashahidi. Lao wewe wataka kuoa, Huna shahidi ila ule mtu aliyokuambia bwana, usikia fulani bwana amezaa mwana wa haramu. Huyo hafai kuwa shahidi wa harusi yako, akishuhudilia harusi haisihi. Wala takbalu shahadata minhum abad, hata akenda makanyaka zote, lakini shahada haikubaliwi tena. Ona hatari ya kuzuliana, hatari kusema mtu amezini, hatari kusema fulani amezaa na fulani, hatari kusema yule mwanaharamu wa fulani. Tena bwana yofanana na yeye, afanane na yeye mpaka kuzungumza, haifai, makosa. Kwa hiyo imewekwa haddu zina hifadhan ala al-ansabi, tuhifadhi hizi nasaba ili watu kila mmoja awe na shahama kuweza kusimama mbele ya watu kusema mimi mtoto wa fulani, mimi babangu aitwa Alwi Dini. Ewa. Na mtu peke yake ambaye kwamba ameruhusiwa kuweza kuelezea kuwa mtu amemwendea kinyume ni mume kwa mke wake basi, na mume kwa mke wake haelezei, ni li'an. Ameruhusiwa kufanya li'an wakati wewe umehisi kuwa mke wako amekuendea kinyume na hii mimba kwamba si yako, au huyu mtoto aliozaliwa si wako, ndiye ilobaki ni moja tu, mwende mkalaaniane. Na mulaana haifanyiki ila iwe ni msikitini, mbele ya kadhi aape mayamini matano, na wewe mayamini matano ya kujilani kwamba mimi katika niyasemayo kumsingizia mke wangu kwa kuwa ameniendea kinyume, na hii mimba si yangu, na huyu mtoto si wangu, na ikiwa ninalosema ni urongo, basi laana ya Mwenyezi Mungu initeremkie mimi. Panda hapa mimbari, na mwanamke naye atakuja apande hapa mimbari tena, iwe ni siku ya Ijumaa baada ya alasiri, manake pata potea. Wakati huo ni hatari. Ukimwomba Mwenyezi Mungu kitu tayari, sio mambo kitotoroni. Msikitini upandishwe kwenye mimbari useme nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mkweli kwa yale ninayomsingizia mke wangu, na kuwa huyu mtoto au hii mimba si yangu. Mara nne, mara tano waongezea, na ikiwa mimi ni mrongo kwa haya ninayosema, basi laana ya Mwenyezi Mungu initeremkie. Apandishwe mwanamke. Mwanamke akisema mmekubali, mmemwatia Mungu, khalas. Mwanamke naye ataka kujisalimisha, kujionesha na yeye hakufanya kitu, tapanda hapa. Ikiwa uko kwenye hedhi, tutamweka pale pale, zile ngazi za kuingilia msikitini ndo ngazi zake za mimbari. Aseme nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi sijafanya kitendo hichi na mimi niko clean kwa haya naonsingizia mume wangu. Mara nne na mara tano aseme na hasira za Mwenyezi Mungu. Hajapizi lana mwanamke, kwa sababu wanawake hawaogopi lana. Kama walikuwa waogopa hawangeambia wenzao lana. Maana mwanamke jambo kidogo mwana lana ye. Kwa hiyo yeye haogopi lana, ndo akaambiwa yeye aseme hasira za Mwenyezi Mungu zinishukie mimi ikiwa mimi ni mrongo kwa haya ninayosema kwamba mimi sikuzini. Mtoto sasa mvanani? Mwanamke ashasema namna hiyo, wewe si wako na yeye hafai kuambiwa mba haramu. Yule mtoto hakurithi, na yule mtoto hafai mtu kusema huu mtoto mba haramu. Na wewe na yeye hamuwezekani tena kuoana, hata peponi la mkikadiriwa kuingia hamuoani tena. Hatari. Huyu peke yake mume ameruhusiwa, mwingine yoyote hufai kusema mwanamke fulani hasikii mpaka amepata mimba. Umetulia sasa, umetosheka, umelipata ulitakalo. Ukiambiwa tulia mwanamke, tulia kijana, wewe ulimwengu mbaya huu. Haya, atafutaye hupata. Umeshatuzalia mwanaharamu, makosa. Utapigwa haddul qadhf, hadi ya kumsingizia mtu.
Na wewe mzee, asije binti yako akakwambia mimi nimetiwa mimba na fulani, ukatoka na hasira zako kwenda polisi, utakuwa umemshtakia mtu kwa jambo ambalo kwamba hufai kumshtakia. Ila akikwambia amemrepu, masala ni mbali. Lakini sasa hiyo raping mpaka ithibiti. Hela kijana binti metoka Kibokoni mpaka Chuda, kuna lodging yoko, umerepiwa wewe? Ulikuwa iye wewe ukatoka hoko mpaka Chuda, atikisha amenirepu skuli, sawa, laingilika akilini, au sio? Pangine mevuka na mui haswa, metoka hapa mpaka Malindi au mpaka Amu, merepiwa, menishika kinguvu. Wapi? Lodging. Ulikuwa iye wewe ukaingia lodging, hela ni swawirishia swawirishia, wewe ulikuwa umekanyaga mpepea henda huyui, menirepia mwanangu. Amekurepia iye mwanangu, ameingia nyumbani akakushikia. Mfanyikazi ufanya ndani ya nyumba, masala yaingilika akilini, au sio? Lakini mtoto metoka na hambegi tena, ukiangalia kwenye simu kuna contact wameweza kupigiana, pangine subiri kidogo, nasubiri mama tu atoke na mimi nitoke. Ha, ulikuwa sijui ataka kama ni hayo kurepiwa hoko kurepiwa, sijui kama alikuwa ataka mwenyewe, alikuwa ataka atume message gani. Baba ati una hasira, peleka polisi, tia ndani, mimi atanijua. Kweli atakujua na wewe utamjua siku ya Kiyama. Na wengine hawajali, huwaambia watoto wao wazi, mwanangu, tahadhari na mimba, manake kuzini si tatizo. Tatizo nini? Tatizo nini? Mimba. Na wengi katika sisi wallahi, siku ukijia na mimba, mimi hapa atafuta nyumba. Manake mingine hayana wasiwasi, mingine si tatizo, mimba ndiyo tatizo. Kwa hiyo kukawekwa hadu zina kuhifadhi nasaba. Taki watu wakuwe hawana nasaba, takiwa kila azaliwao amezaliwa na nasaba yake. Na katika kitu ambacho kwamba haifai kumlaumu mtu ni kumtia ila na nasaba. Hakuna alojipangia. Wewe ulipanga babako awe fulani? Wewe ulipanga babako awe fulani? La. Hakuna aibu ya kuwa mimi babangu ni fulani, hakuna. Wala hakuna aibu ya kuwa mimi kabila langu ni fulani, hakuna, kwa sababu hakuna ajichagulia kabila, hakuna ajichagulia wazazi. Aibu kuwa wewe huna tabia, sababu tabia waicreate wewe mwenyewe, au sio? Tabia kila mmoja yuaitengezea mwenyewe. Kuwa mzuri ni wewe kutaka, kuwa mbaya ni wewe kutaka. Lakini kabila hakuna ajichaguliao, weupe na weusi hakuna ajichaguliao, urefu na ufupi hakuna ajichaguliao, mnene mwembamba hakuna ajichaguliao, uzuri na ubaya, ingawa hakuna uzuri na ubaya. Kuna mtu kwako wewe amuona mbaya, mwenzako halali bila kumfikiria yeye. Sema mimi nikimpata yule, hata hurlaini siwataki. Wewe sema mimi yule nikifungwa naye cheni nitakata. Na hii ni hukumu ya hii kukuonesha Mungu ni Mungu. Waweza kuona wawili wewe wametembea, wewe ukamwona mmoja, msichana yule sijui utembea vipi na yule ule mwingine sasa hajioni. Lakini yule ambaye wewe wamfanya vibaya husema huyu hutembea na mimi ili watu wapate kuona ametembea na chombo. Yeye hujiona yeye ndo cutex. Wa alaikum salam. Huyo ndugu yetu ataka kusilimu. Haya, wewe sema, shika hii spika useme kama ninavyosema mimi. Simama kwa hapa. Sema ashhadu
Ashhadu alla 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 ilaha illa Allah illallah wa
alla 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 ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu wa ashhadu Anna Muhammadan
ashhadu Anna Muhammadan
rasulu Allah likafati nnas,
Rasulullah Muhammad Rasulullah
likafa annas.
Nikaba Allah.
Sema Kiswahili sasa, nimekubali
Nimekubali
kwa moyo wangu, kwa moyo wangu, na kusema kwa ulimi wangu
kwa moyo wangu, kwa moyo wangu na kusema kwa mwili wangu kuwa hakuna Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki na ukweli ila yeye Allah.
kuwa hakuna Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki na ukweli ila ni yeye Allah, Allah.
Allah.
Na nimekubali kwa moyo wangu na kusema kwa ulimi wangu kuwa Muhammad
Nimekubali kwa moyo wangu na kusema kweli wangu kwa Muhammad ni mjumbe na mtume na Mwenyezi Mungu
ni mjumbe na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa Mwenyezi Mungu, wa Mola amemtumiliza kwa viumbe wote.
kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola na amemtuliza kwa viumbe wote.
Takbir, takbir, takbir. Nikuulize ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Lamis.
Lamet.
Ya.
Unapendelea uitwe nani?
Napendeza kuitwa Muhammad.
Muhammad. Inshallah Mwenyezi Mungu akufungamanishe na Muhammad, uwe utampenda Muhammad, utamfuata Muhammad, utamsikiliza Muhammad insha Allah taala. Karibu sana katika Uislamu. Hisi leo wewe ni ndugu yetu na kila Muislamu ni ndugu yako, ila nakupa wasia mmoja. Kuna Uislamu na Waislamu, kuna Uislamu na Waislamu. Uislamu una mambo umeamrisha na Waislamu wana mambo wayafanya ambayo Uislamu haukuamrisha. Ukifanyiwa zuri na Muislamu jua ndio Uislamu. Ukifanyiwa baya na Muislamu sio Uislamu, umemwambia yeye akufanyie baya. Umenifahamu hapo?
Baba.
Ilikuwaje wewe mpaka utake kusilimu
Nimeona tu niingie pia mimi mwenyewe.
wewe mwenyewe?
Ndio.
Kwa nini uone leo ndio uingie katika Uislamu?
Nimependezwa sana na hii dini ya Kiislamu.
Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu ajalie uipende insha Allahu Taala. Karibu sana. Utakwenda yule aliyokuleta atakufundisha namna ya kutawadha insha Allahu Taala. Ahsante. Alhamdulillah. Poleni kukatiza, lakini mi mara nyingi husema mambo matatu hayacheleweshwi. Mtu akitaka kusilimu, tahadhari, mtu ataka kusilimu useme twende mpaka kwa shekhe. Msilimishe kisha mpeleke tena kwa shekhe, lakini mwanzo msilimishe. Wajua kuanzia pale utakapoona unaitokanapo wewe mpaka kufika kwa shekhe, umekubali ile time yeye anaishi katika nini? Ukafiri. Mwanzo usilimishe, hujui tu kusema, mwambie nisema nimekubali basi, kama mimi nilivyosema. Mwenyezi Mungu amthibitishe katika Uislamu, na wale ambao kwamba hawajapata nuru ya Uislamu, Mwenyezi Mungu awape nuru kama hini, waishi katika mwangaza. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurun min rabbih. Kwa hiyo masala ya kuthibitisha zina ni masala mazito sana, ni masala tunataka tuwe na umakini sana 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 sana. Tunataka watoto wetu tuwalee watukue zina. Zina kuizungumza wewe ni kitu kibaya, na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani aliposema wala taqrabu zina, usikurubie mazungumzo ya zina. Hakusema musizini, musikurubie hata mazungumzo, musikurubie hata kutazama kitu ambacho kwamba kitakushawishi kizina. Sababu innahu kana fahisha, zina fahsh, fuhsh, fuhsh. Wajua maana ya fuhsh? Ay tafhushul kalamu bihi, ni kitu ambacho kwamba ni kibaya kukizungumzia. Zina hata kuizungumzia haitakiwi. Bwana, vijana wameharibika bwana, wana mtaa wetu kijana umwitao kuitikia, pengine yeye mwenyewe utafuta huyo.
Kuna mtu zengine yeye ufanya ati uona kwa nia njema, mbia bwana, sikitika bwana, mjue ule fulani ule mke wake hakutua bwana, penda waume za watu. Kumbe huyu naye umwelezeao naye atamani wake za watu. Umekiona kile kijana kile, waelekeza, unaona kijana cha kiume kilopita, miskini jamaa ameshakukiharibu. Kumbe huyu tafuta kijana wa kiume, umemlekeza nani? Alomlekeza nani? Wewe. Haifai zina, haifai kuzungumzwa kabisa. Innahu kana fahisha, ni mbaya kuzungumzwa, haitakiwi izungumziwe, na ni katika makosa. Wende sehemu hakuna masala ya kaumu Luti, uanze kusema leo nimekuja kuwatolea muhadhara kuhusu ubaya wa kaumu Luti, watu waanze kuzungumza, hasa kaumu Luti ni nini? Kaumu Luti ni wanaume kwa wanaume, kwa wanaume kwa wanaume, kweli ustarehe huwaje? Umewashawishi ni wewe sasa. Haitakiwi, haizungumzwi. Na azungumza na afanyao amewekewa hadi, pigwe mboko, kisha yumfau fil ardh, atolewe sehemu kama ile, sababu huyu akikaa tena atazini tena. Mtoweni hapa, mpeleke sehemu nyingine ambayo kwamba ni mgeni. Akiwa ni mgeni ile sehemu atakuwa na heshima. Unaona, tukutoe pale sehemu. Jambo la tatu, jambo la nne, mali. Kumewekwa haddu sarika, ukiiba tukukate mkono, sababu kuhifadhi mali ya watu. Fai mtu kutaradhi mali ya mtu kabisa. Lazima watu waheshimiane katika mali yao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, mwenye kumpokonya mtu ardhi qaida shibrin, sehemu ya shubiri moja tu, saizi hii tu, si eka, tuwika, ataveshwa siku ya Kiyama saba ardhina, ardhi saba utaveshwa wewe kwenye shingo, ambiwe atembea nazo. Ah, ya Rabbi, tutatembea vipi? Ulikitembea nayo duniani. Haya, huyo ni shubiri moja, unaeka 100, utaziweza? Unaeka, una maekari kwa maekari umewatukulia watu, utayaweza? Usidhulumu, usitukue haki ya mtu, usile cha mtu, sumu. Ittaqu dhuluma fa inna dhuluma dhulumatu yauma alqiyama. Dhulma ni dhulumat, magiza mingi. Watu watakuwa kwenye mwangaza, we huoni. Waingia kwenye miti ambayo kwamba ina miba, wajigonga na majiwe, watafuta mwangaza, huwezi kuupata, sababu ya dhulma. Hatari kudhulumu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa yuamuaga Muadh bin Jabal yuenda Yemen, alimwambia ya Muadh, ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya unayemdhulumu, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia, hakuna kitu cha kuzuilia, yenda direct. Lakini binadamu wengine hawajui masala, akiambiwa mmekuachia Mwenyezi Mungu, wajua wewe hili neno mtu akikwambia nimekuachia Mwenyezi Mungu, ni maana faili yake ya kesi ameitoa ardhini ameipeleka mbinguni. Wewe ichukulia namna gani kesi kama hiyo? Leo mtu ukiambiwa sikushtaki hapa, nitakupelekea kwenye Supreme Court, utakuwaje wewe? He, sasa basi si hapa hapa, wababaika. Ameitoa kesi ardhini, amempa faili, ya Rabbi, nimekuatia wewe. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami. Usidhulumu unapokuwa wewe una uweza. Kuna watu wajiona wao wamesahau, waweza kufanya atakalo. Takutoa hii Mombasa wewe, utatafutwa, takupoteza. Ogopa kudhulumu, mwisho wake hurudi ikawa ni majuto. Tanamu ainaka, macho yako hulala. Walmadhlumu muntabihun, na ule alodhulumiwa Hapati usingizi, hana raha. Yad'u alayka, hukuwapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na macho ya Mwenyezi Mungu hayalali, yajua wewe umefanya kitu gani. Yajua kuna siku moja itakuja, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, itafika siku utauma vidole, oh, miskini, mmemkosea, nilimnyang'anya, nilimdhulumu, lakini ifalieni, haikufaidishi jambo. Wataka msamaha yako wapi? Wengi leo wajiona kwamba wao wanasatwa, wana uweza, waweza kumwinua huyu wakamuinamisha huyu, lakini hawajui kuna na kudra ya Mwenyezi Mungu, kuna na uweza wa Aljabbar. Usisahau, ujue ikiwa wewe umeweza kumfanyia utakalo na kuna aweza kukufanyia atakalo yeye, utaweza kuirudi. La radda lihukmi, hakuna weza kuirudisha hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapambana nayo namna gani wewe? Na dua ya mwenye kudhulumiwa hairegeshwi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwauliza masahaba, ataduruna malin muflis, nyi mwamjua yule mtu alofilisiwa? Kizungu huitwa nani muflis? Ha? Bank craft. Bankrupt. Ewa. Mwamjua nyinyi huyo? Wale wakajibu kama hivyo, bankrupt. Naam, almuflisu muflis man la dirhama lahu wala dananir, ni adai wao na hana senti za kulipa. Sasa nyumba yake itukuliwe izanywe, ana gari litukuliwe lizanywe. Masahaba walikujua huyo ndio muflis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, almuflisu, muflis ni ule ambaye kwamba atakuja siku ya Kiyama amehiji sana, amelisha sana, amevisha sana, amejenga misikiti sana, ametoa darasa sana, amewasaidia mayatima sana, amefanya hili hili, amekwenda umra sana, lakini waqad shatama hadha, aliwahi kumtukana huyu, akala mala hadha, amewahi kumpokonya huyu mali yake, amemdhulumu huyu kitu fulani, uliomtukana kutukuliwe thawabu zako. Kutukana, haya mpe thawabu, asimsamehe. Hakuna tena msamaha. Ukishakufa hakuna tena msamaha, kwisha. Sasa akusubiri yeo kukimalizika wale waliowatukana, maana kuna watu hawahisi kusifu watu, hawajua kutukana tu wao. Tukana si huyu, mmetukana umma mzima, mempokonya na huyu nyumba, mempokonya na huyu gari, mempokonya na huyu ardhi. Wengine wametukua na mui haswa, muoi mzima wameutukua wao, huona natija na faida kubwa. Haula wala quwata illa billah. Tajuta kesho siku ya Kiyama. Masahaba walikipewa wasia na wake zao, wakiambiwa, ee mume wangu, nahnu yumkinuna an nasbira ala ju'i dunya wala yumkinuna an nasbira ala nari al-akhirah. Twaweza kustahimilia ndaa hapa duniani, lakini hatutoweza kustahimilia moto kesho akhira. Kwa hiyo usituletee ila cha halali, usitulishe haramu tukenda kesho siku ya Kiyama tukadaiwa. Yeo ni wangapi hawataki kujua wao, yeye hula haramu na watoto wake akawalisha haramu na mke wake akamlisha haramu. Nini muhimu? Aone familia yaishi kisawasawa. Ntaka watoto wangu waishi maisha mazuri, ntaka wasome sehemu nzuri, ntaka wapande gari zuri, ntaka wakae mtaa mzuri, ntaka wawe na nyumba nzuri, ntaka wawe na mazingira mazuri. Kwa haramu ishi miaka mingapi wataka tukupe?
Mwisho wa kuisha utakimbia, utakimbia. Hisabu ya kusubiri. Na late hiyo hisabu wakaenda wakakutetea hao watoto, wakakutetea na hoyo mke, pengine wende wakakushtaki waseme ya Rabbi iktusani min hadha dhalim au iktusana min hadha dhalim, tutukulie kisasi chetu kwa huyu dhalim. Uzunguke uangalie nani uliowadhulumu, watoto wako na mke wako. Ah, mimi nimewadhulumu? Wasema ndiyo ya Rabbi, huyu ametudhulumu. Dhulma gani nimewafanyia ya Rabbi? Huyu hakutusomesha dini wala hakutuhimiza katika dini. Mimi nilikuwa sijui dini, sijui kuswali, nikiswali ndivyo sivyo, sijui kusoma Qur'ani, sijui madarasa, sijui ibada ni nini, sikukujua wewe, sababu ni huyu. Ya Rabbi, hawa walikuwa na nyumba nzuri, ndiyo ya Rabbi. Hawa walikuwa na kikaa mtaa mzuri, ndiyo ya Rabbi. Hawa walikisoma skuli nzuri, ndiyo ya Rabbi. Lakini Mola wetu sisi hatukumjua. Kwani sisi tumeumbwa kwa kukaa kwenye nyumba nzuri, kwa kupanda magari mazuri? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyi mwadhani mumeumbwa tu hivi muishi basi? Tumeumbwa kwa muhimma mkubwa sana. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, muweze muniabudu. Mimi sikuwaumba ila muweze. Kwamba binadamu ana ahlia ya kuweza kumwabudu. Na katika makosa ni kusema sikuwaumba wanadamu na majini ila waniabudu tu. Wasomwabudu Mwenyezi Mungu atakuwa amemkhalifu. Baweze kutaka na kutotaka sasa ni wewe, lakini uweza wa kumwabudu Mungu uko kwako wewe. Mungu amekupa uweza wa kuwa wewe waweza kufanya nini? Kumwabudu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani, la yukallifu Allahu nafsan, asli la yukallifu. Sema Bwana Mungu hakutukalifisha, hakuna ulioambiwa ikawa ni taklifu kwako wewe. Pale wewe utembeapo na gari ukasema, waambiwa hapa paka Kisumu, hii yaweza, nikienda mbele ya hapo pangine yaweza kushika moto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakukutaka wewe na mtume kwa jambo likawa ndani yake kuna taklifa, haiwezekani, kwa sababu alokuumba ni yeye, na yeye ameshakwambia la yukallif, hakukalifisha kabisa. Kila ulioambiwa si taklifu, wewe waiona ni taklifu, lakini haiwezekani Mungu akwambie fanya jambo iwe ni taklifu ndani yake. Hata ukaambiwa funga masaa 18, haiwezi uambiwe funga masaa 18 na iwe ni taklifu ndani yake. Kwa hiyo imewekwa haddu sarika, kuhifadhiwa mali ya watu. Jambo la mwisho la tano, haddul qadhf, hadi ya kumtukana mwenzako. Irdh, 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 cheo cha Muislamu mwenzako. Leo kimekuwa chepesi sana, mtu yusimama kwenye jukwaa akamtanatana mtu akamtukana matukano, lau akamiminiwa mai ya Zamzamu hayamtahirishi kwa matango alomtukana, na asijali. Wajua ubaya wa kumharibia mtu cheo chake? Sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotukataza riba alitwambia kwamba riba 72, riba ni milango 72. Aisaruha, dhambi ndogo katika haya steji za riba, dhambi ndogo ni mtu kumwingilia mamake. Yaani wewe ulao riba, lao mimi nikasema fulani jamanini hulala na mamake, utateta na mimi maisha. Lakini nikikwambia fulani hula riba, wewe kwa mtazamo wako hula riba tu. Lakini Mtume akwambia wewe ulao riba walala na mamako. Hichi kilima wakitambua maana yake ni nini? Na hii ndio wasema ndio aisaruha au adnaha, ya duni sana. Subhanallah, ni wangapi leo katika Waislamu Wafanya jambo ambalo kwamba jambo lenyewe ni kubwa, hata mtu kulala na mamake, lakini hata hatujali. Hasikiliza sasa, wa inna arba riba, haya riba kubwa ni ipi? Irdhul muslim. Irdhul muslim ni cheo cha Muislamu kukivunda, kuvunda cheo cha Muislamu, umtukane, umsingizie, umharibie jina lake. Na ndio ukaona wakati wa Isra na Mi'raji alipoona ule mfano wa ng'ombe ametoka kwenye sehemu ndogo ataka kurudi hawezi, akauliza huu ni mfano gani? Asema ni mfano wa mtu yuwazungumza kilma, kusema fulani ni kadhaa ni kadhaa, baadaye ataka kukikava kile kilma haiwezekani tena, ushambwaga, ushamtanatana, ushammaliza, ushamharibia. Kijana akisikii kile, baadaye wewe umekwenda tu, bana samahani bana, pale ulipokuwa maskani nakutaja kwa vibaya, ndio umenitaja kwa vibaya, rudi sasa ukanitaja kwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja Myahudi akamtaja taja vibaya Sayyidina Umar, akataka kumuua. Mtume akamwambia la, akampa maelezo, tushawahi kuelezea hichi kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka na ule bwana kwenda kumtekelezea lile alikuwa alitaka, ule bwana akamwambia, kumwambia Mtume, siona mtu mzuri duniani kama wewe. Akamwambia sikiliza, usianene hapa mimi na wewe, nenda kanene kule, manake ule jamaa hukungojea na panga kule, ukitoka watakula kinyamnyamu, sababu wewe umenikorofisha kule, wale wote sasa wajua kwamba wewe huna mtu mtukiao kama mimi, na sasa kama umekuwa hakuna mtu nipendao kama mimi, nenda kawaambie, uzitulize nafsi zao. Kwa hiyo wengi sana hawajali. Simama mahala, hata misikiti siku hizi imekuwa taje mtu fulani shekhe, fulani mwalimu, tena kwa jina, asiogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ni kadhaa. Hizi media, uje kwenye Facebook, sijui umesikia habari ya fulani hiyo, majumba ustiri mambo, angalia mwenyewe. La haula wala quwata illa billah. Sasa tukua kila anayesambaza na wewe unao percentage yako, kila anaye share, na sisi haraka kwa kushare. Tamani muone mtu umeshare ibada, aje mtu akwambia ustadh, angalia namna jamaa wanavyouvunda Uislamu. Muulize, wewe umeujenga kwa lipi? Huna picha nzuri ya Uislamu? Hata siku moja ameshawahi kuweka kwenye profile yako angalau mswahafu tu? Yeye mwate aweke nguruwe kwa yule Alkaba, weka mswahafu kwa yule Alkaba. Wewe kwa tarajia yeye akuweke mswahafu yule Alkaba? Simpake. Na wewe onesha mswahafu atakiwa wapi? Wewe nyumbani huna mswahafu wewe, na kiwa unao ni sehemu ya kuhifadhia senti. Siku moja kijana alimuona bibi yake hutoa senti kwenye mswahafu, akamwambia, bibi, kumbe wewe senti weka hapa. Akamwambia, najua hakuna ushikao hapa, ndo mahala makini, hautoshikwa mpaka Ramadhani. Kwa hiyo mimi nikitia hapa na hakika hakuna atakayekushika. Ramadhani ndo usiweke senti kwenye mswahafu, lakini siku nyingine wewe ukitaka kusita senti mahala, weka mahala ambako kuna mswahafu, kila mmoja huogopa. Wewe angalia sasa yao miswahafu itafutwa futwa nini? Ramadhani yao kwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Makosa. Kwa hiyo irdhul muslim arba riba, cheo cha Muislamu, kumvundia Muislamu cheo chake haifai, ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutbatu ya Hijjatul Wadai aliwaambia, hii siku ni siku gani? Sisi tuko kwenye mwezi gani? Sisi tuko katika mji gani? Wale wakasema tuko kwenye ashhurul hurumi, tuko katika baladul haram, tuko kwenye kadhaa na kadhaa na kadhaa. Basi akawaambia, jueni na kutanabahi, Damu zenu ni haramu, kutaaradhiana damu zenu, kuuana nyinyi kwa nyinyi, kama uharamu wa siku ya leo, mwezi huu wa leo, sehemu hii tuliyoko. Mali yenu ni haramu, na cheo, heshima ya mtu, fai kuingilia heshima ya mtu. Kwa hiyo kukawekwa haddul qadhfi, unapomtukana mtu na huna ushahidi wa lile ambalo kwamba wewe wamsingizia, tutakupiga mboko. Sababu tuheshimiane, tuheshimiane. Uislamu ni dini umekuja kutuonesha heshima, watu waheshimiane, watu watungane. Wewe uona mpaka kwenye Qur'ani tunakwambia wala tanabazu bil alqab, haifai hata kumpa mtu nickname asoitaka. Bisa lismul fusuqu ba'da al-iman. Mtu ameshakuwa muumini, wewe kwenda kumwita fasik. Mtu Mungu amempa hidayah ya Uislamu, wewe muita jina ambalo kwamba halimaanishi Uislamu, haitakiwi. Kwa nini? Heshima, heshima. Hata kama yeye hajiheshimu, mwate yeye mwenyewe asijiheshimu, si yulako wewe kumvundia heshima. Hatufai kumhukumu mtu. Na kubwa zaidi, tumeamrishwa haswa tustiriane, tustiriane. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.